Heshima ya Bongo Flava kwenye Planet Bongo, nilikucheki unisimulie ile story ya ilivyopatikana Nenda Sepa Chukua Time, ulinielezea mambo mengi sana mle. Kuna baadhi ya washikaji wangu hawakuweza kuamini kwamba Chukua Time ulisema kwamba Diamond ndo ilibidi aweke verse, lakini kwa sababu alizingua ikabidi umweke Ommy Dimpoz. At that time wewe ilikuwaje kuwaje? Nataka unipe mchakato ulivyofika na mpaka sasa situation yako ya wewe na Chibu, mawasiliano yapo, kwa sababu ulisha hit, ukishakuwa umetoa dude lako hit, maanake ni kuna baadhi ya watu lazima utapiga nao story kwa kipindi kile.
Nadhani mawasiliano yangu na Nasibu Abduli hayapo mpaka leo tokea baada ya Chukua Time kutoka. Mimi na Diamond hatujawahi kuzungumza tena. Tulikuwa tunazungumza nadhani, mimi sio mtunzaji mzuri wa kumbukumbu. Kwa miaka ile alishawahi kunipa shutuma nimepeleka mashabiki kumzomea viwanja vya Posta wenyewe personal, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nilikuwa wakati na hiti sikutaka vitu viende kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tulikuwa tuna marumbano ya kwetu ya ndani ambayo yeye apeleki kokote na mimi sipeleki kokote, kila mtu kakausha anamtegea mwenzake. Hasa wakati ule nilikuwa na hit sana, na yeye alikuwa na hit pia, sikutaka kwenda kumuongelea mtu wakati mimi mwenyewe pia mziki wangu ngoma limekubali. So ilikuwa hivyo, na hata leo kwanza umenilazimisha, sipendagi hivyo vitu kuonekana unamsema Paulo au kwa sababu kafanikiwa. Unajua watu wana mashabiki wao bwana. Watu wana mashabiki wao damu. Utaongea kitu utaona unamuona?
Baba sasa Paulo ndo nini?
Yaani Paulo mfano majina, yani watu wana mashabiki wao. Nimetaja mfano wa jina, tusitaje majina ya watu. Watu wana mashabiki wao, wanaweza kumtoa mtu hata roho kwa ajili ya mashabiki wao.